Leo tunakwenda Russia, Ukraine, mpaka mataifa yote yanayounda umoja wa NATO. Huu ni uwezo wa kijeshi kati ya NATO, lakini pia Ukraine, na mwishoni tuna kundi la Russia. Makundi haya matatu tunakwenda kuiangalia uwezo wao hasa wa idadi ya wanajeshi ambao wameajiriwa wakiwa wako tayari kutumika kwa muda wote ule pale ambapo vita vinaweza kutokea. Ukraine ina takribani ya wanajeshi 200,000. Hao wakiambiwa njooni mfanye kazi sasa hivi, zengwe limeingia nchini au popote pale ambapo adui ameharibu, basi watakuwa wako tayari kufanya kazi. Russia ina takribani ya wanajeshi 850,000. Hao usiwaambie kitu, zengwe likikanyaga kwa ardhi ya Putin wako tayari kuharibu kila kitu. Huku jumla ya majeshi yote yanayounda NATO yakiwa na wanajeshi takribani 3,317,000. Hao ni wanajeshi ambao wamejitoa mhanga, wakisikia taifa lote lile la NATO limeshambuliwa, basi usingizi kwao ni hakuna kabisa. Watainuka na kwenda kufanya kazi kama jinsi ambavyo wameagizwa na jumuiya yao. Uwezo wa kijeshi wa Russia sio wa kawaida. Huwezi kuilinganisha Russia na mataifa mengine katika habari ya uwezo wa kijeshi kwa haraka. NATO nayo ndio hiyo imejikusanya, ina mataifa mengi sana, lakini uwezo wake wa kijeshi ndio huo ambao nimekuletea. Lakini Ukraine nayo uwezo wake wa kijeshi hauwezi kufanana kabisa na Russia hata kidogo, huku likionekana ni taifa ambalo linaweza likajitutumua kwa mataifa yale ambayo hakika uwezo wao wa kijeshi hauwazi kuweza kuwa na migogoro ya kivita. Vyanzo vya stori hii ambayo mimi nimekuletea ni kutoka katika website tofauti tofauti za NATO, majeshi ya Ukraine, majeshi ya Russia, vikiwa vimetengenezwa na chombo cha habari cha Crux. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.